Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica leo nakuleteni mvuto wa biashara. Mvuto huu pia unasaidia katika masuala ya kuvuta mke au mume ambaye kukimbia kwa kupitia vitu ambavyo hivi ambavyo ulivyokuwa navyo hapa. Leo tutavuta nani mteja, tutavuta mpenzi kwa kupitia dawa hii ambayo tunaosema ni mfuu. Mfuu kila mtu anaufahamu, huu ndio mfuu. Lakini wakati unapofuata mfuu huu usiite mfuu bali ita mfululiza. Tutachukua tena na mti wetu mwingine ambao unaitwa huu ni mvumbasi. Ingawa watu wengi wanaita huu ni mfunguo, lakini huu sio mfunguo. Mfunguo ni mwingine. Huu maarufu sana unaitwa mtawala, kwa maana ukienda bara, ukienda pwani, mti wao mkubwa katika mambo yao makubwa ndio wanatumia ni huu. Kwa hiyo huu ni mtawala. Lakini leo tutauita kwa jina lingine ambalo jina la mwinula, kwa ajili ya kuinua yale ambayo unayataka. Na vile vile leo tutatumia mkunde. Mkunde ndo huu unauona hapa, na kunde zake ndo hizi ambazo unaziona hapa. Lakini mkunde huu ni mkunde ambao unaotambaa. Isipokuwa leo tutataka mkunde ule ambao ulioitwa mkunde mfawima, ili kwa kuweza kufanyaje kuita wateja na kuweza kumuita mpenzi wako unayomkusudia. Sasa je, tunafanyaje vitu hivi? Na vitu hivi na vile vile vinachanganyika na ubani ambao huu unaitwa ubani mashtaka. Ubani huu ni ubani mashtaka. Tutaonesha njia gani na jinsi gani unavyofanya ili uweze kuita mtu wako. Vile vile katika nani yetu sisi tutatumia pia na sukari. Sukari kila mmoja anaitumia na kila mmoja anaifahamu. Tutatumia vipi katika dawa yetu hii ili kuweza kuwarudisha huyo ambao tunamkusudia. Na vile vile tutatumia chumvi. Hii ni chumvi ambayo ya mawe. Kila mmoja anaijua na kila mmoja anaitambua. Sasa nisikilizeni ili tuweze kufahamishana katika mvuto huu kwa kujisaidia sisi wenyewe. Tunachukua mfuu. Kwa maana mfuu tunaita huu ni mfululiza. Kwa maana mfululiza huu uende ukafululize masuala yetu ya mapenzi au masuala yetu ya kibiashara. Kama ilikuwa wateja wanakuja mmoja mmoja, basi waendelee kufululiza. Tunaweka hapa. Tunachukua tena mjiti wetu huu mwinula au mtawala. Wewe mtawala, nataka mimi fulani bini fulani nitawale katika biashara yangu. Nataka mimi fulani bini fulani nitawale katika mapenzi yangu, au fulani haje kwangu. Kwa hiyo njia ya kuja ya kutawala wewe, na pia utabadilisha jina lingine la kusema mwinura. Wewe mwinura, kaniinulie yule ambaye unamkusudia fulani bini fulani aje kwangu. Na vile vile utachukua mkunde. Mkunde huu tunasema ni mkunde mfawima. Utachukua majani yake, sio punde zenyewe. Utachuma, utachanganya hivi, kisha kuchanganya utaweka pamoja hapa. Utasema wewe mkunde mfawima, nataka fulani bini fulani kiguu chake awe wima kwa ajili ya kwangu mimi, na kila wakati awe anakuja kwangu mimi. Na chumvi, chumvi kila mmoja anatumia, mashariki, magharibi, kaskazini, watu wote wanatumia chumvi. Na hiki ni kinogesho. Basi nataka chumvi kiungo chake fulani mimi fulani, au wateja wangu wawe mimi. Unachanganya hapo. Unakuja tena unachukua sukari. Hakuna mwanadamu asiyotumia sukari, wachache wasiotumia sukari, lakini wengi wao wanatumia sukari. Viwanda vingi wanatumia sukari. Kama ilivyokuwa muhimu, ina umuhimu wa sukari, basi na mimi nina umuhimu kwa wateja, wateja wana umuhimu na mimi, na fulani au na umuhimu na mimi. Yani asitoke kwangu mimi na aje kwangu mimi. Wewe ubani mashtaka, pia tunachukua ubani huu mashtaka. Ubani mashtaka wewe ambao ni ubani maarufu kwa ajili ya kushtakia mtu mambo yake. Basi leo mimi nashtakia, nataka wateja kwangu, ama nataka mpenzi wangu, ama nataka mke wangu, ama nataka mume wangu aweze kurudi kwangu. Ukisha kuchanganya vitu hivi, viponde sehemu moja katika kinu. Ukisha kuponda sehemu moja katika kinu, vishapondeka, chukua kitambaa cheupe au kitambaa chochote unachokiona kisafi, viweke hivi vitu ulivyoviponda, viweke sehemu ambayo ilikuwa haina jua, vikauke. Vikisha kukauka sasa ndio utakuwa unachukua taka zako za mwili, yani unasugua. Wewe taka sikukutafuta mimi, bali taka umenitafuta mimi. Nataka wateja wanitafute mimi, nataka mpenzi wangu anitafute mimi, nataka fulani anitafute mimi. Zile taka tukazitoa, utachanganya ile dawa yako ambayo ulioiponda. Ukisha kuchanganya ile ambayo ulioiponda, ulioisaga vizuri, ile sasa utakuwa unachoma. Kila usikiapo azana, wanadamu wanaposikia azana, waumini wa ukweli wanakimbilia msikitini. Nataka wateja wote na wao pia wanaotaka katika bidhaa fulani wakimbilie kwangu. Nataka mpenzi wangu alonikimbia, nataka mke wangu alonikimbia, aniposikia azana hii au muda wa azana unapofika, basi na yeye akimbilie wapi? Akimbilie kwangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa hiyo itakuletea wateja kwa muda mfupi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dawa hiyo itakuletea mpenzi wako au mke wako kwa muda mfupi.
Msiteseke, tumieni hizi dawa ziweze kusaidieni, na tutoa dawa za aina nyingi za tiba tofauti na hizi. Nifuatilieni na subscribe katika nani video yangu, ni subscribe katika video yangu ili kila kipindi nilichokirusha wewe ukione mwenyewe na uweze kujisaidia, kwa sababu si haya narusha mengi, na hata wale waganga wenzangu, mimi sio mjuzi wa mjuzi ni Mungu, lakini kwa elimu uliokuwa nayo hii pia nifuatilie uweze kujifunza au tuweze kujifunzana katika kwa wote kwa pamoja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.